Kulingana na mkuu wa maktaba eneo hilo Jane Rose Mukami, mafunzo haya yanakusudiwa kuwapa ufahamu kuhusu kazi za mitandaoni ambapo wataweza kujipatia kipato na kutowategemea wengine kujikimu kiuchumi.
So we gave them a training about the computer, basically the computer digital skills, because these days we are in the digital world. The computers is one thing you cannot do without. One need computer skills, maybe even to access the government services. Also, there is also the online jobs. The library has also been doing the Ajira training, where we are saying the Ministry of ICT has been fast-tracking this, where we say through online you can be able to earn some dollars through the online jobs.
Msimamizi wa kikundi cha watu wanaoishi na ulemavu wa kuona eneo la Embu, Martin Nyaga, kwa upande wake amekiri kuwa teknolojia itawapa uwezo wanaohitaji katika sekta ya teknolojia inayokuwa kwa kasi.
Siku hizi tunaona mambo mingi sana ya serikali imeenda digital. Tumeona kuna mambo ya e-citizen na mambo kama hayo. So tulialikwa na library na wakatupea hiyo chance. Kuna computers, ni normal computer ila tu inakuwa na special applications. Moja ni kama JAWS na ambayo huwa inasaidia mwenye haoni aweze kusikia. Akisikiza venye iko kwa computer atakuwa anajua venye ataweza kuoperate those computers.
Mwasisi wa shirika hilo Raphael Moria amesema kuwa lengo lake kuu ni kuwasaidia walio na ulemavu wa macho kwa kubuni njia za kuwasaidia kujikimu kiuchumi.
Hii organization yetu inashughulikia sana walemavu wa macho kwa kuwasaidia kuaccess accessibility, mobility kits kama hii white canes, vitu kama computers which are customized for use by blind people and a few other items which we will unveil because today nimekuja hapa kusaidia watu wa Embu wale wamejiunga kwa kikundi inaitwa Embu Library Disabled Group na disability devices to assist them navigate around and also be compliant to the current life of digital life.
Immaculate Karimi, Undugu TV.